Mapenzi nakwambia, mapenzi yana last. Mapenzi kwenye last hamna sema mapenzi yanalia.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Tena isitoshe kwamba bora kama mapenzi ya kuumiza ukiwa ndani. Tena mapenzi kama kutaka unabata barabarani kama kokote unamwaga machozi. Sema kikubwa tu Recho kanikuta nipo ndani. Basi nikamwaga machozi ndani. Na mimi kama angenikuta nipo nje, basi machozi yangeanzia nje kabla ya ndani.
Na watu wangesema vipi tena?
Sasa vipi jamaa, kuna mtu kafiwa nini hapa leo? Au vipi bwana Rasta? Rasta vipi? Kwa sababu ni swala la aibu. Unajua kuna Rasta analia. Lakini nilimwaga machozi kwa sababu nampenda kweli Recho. Nilimwaga machozi.
Okay.
Yohana kuona mwanaume ambaye kiukweli Yohana anaipenda, tena ananipenda, na mimi nikaamua kumpenda mpaka kukubali mimi kuoana naye. Lakini nilivyokuwa nataka kuoana, mimi nikaenda kwa Kendrick, nikamwambia Kendrick, mimi naolewa. Naolewa na vile vile sihitaji tena mahusiano na wewe. Kendrick akakubali, akasema basi sawa, haina shida. Japokuwa mtu alipaniki nini nini. Oh, kwa nini unaamua kufanya hivyo? Nikamwambia yeye bora iwe hivyo, mimi siwezi kukaa hivi hivi. Basi akawa anaendelea na maisha yake, nikamwambia kwamba aendelee na maisha yake na mimi ili niweze kuolewa niendelee na maisha yangu. Tukaisha na nikamweleza muktasari mzima kwamba mimi naolewa na kuwa mke wa mtu. Kendrick akasema basi haina shida, sawa.
Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Ndio. Nimeshansoma mpaka kafika kipindi kwamba nakuja kutengeneza zikacha nini, najifunza kutengeneza kacha. Nazunguruka mitaani sometime kwamba jipata 200 300 kwamba tarehe mwenyewe akija bwana kwamba sio kifika kipindi kwamba tena hata masuala sijui vitu vingine vidogo vidogo kwamba tena afike kwamba kwao japo nilikuwa sina kipato hicho, lakini hiki kidogo dogo nimejitahidi sana kwamba ni maintain kwamba nigana na Recho.
Okay. Recho alikuwa ni mtu wa namna gani kwako? Alikuwa ni mwanamke wa namna gani?
Recho ni mtu mmoja wa upendo sana, ni mtu mmoja mtulivu, lakini nashangaa yani kwamba kwani kaja kubadilika kuna kipengele ambacho
Okay. Dakika za mwisho.
dakika za mwisho sana.
Kwa maana hiyo sasa wewe lengo lako la kumuoa lilikuwa ni lini? Kwa sababu umesema umetoka naye mbali na yeye mwenyewe anasema kwamba alikuwa anakuambia kwamba lini utamuoa, lini utamuoa, anaona kabisa unaendelea kumpiga na dadana. Wewe lengo lako la kumuoa lilikuwa ni lini?
Mimi lengo langu la kumuoa bwana Recho yani ilikuwa kama surprise muda wowote.
Muda wote tukipata tu mtonyo.
Kwamba nipate mtonyo, kwamba nipate kazi ambayo kueleweka, kwamba naingiza kipato kizuri cha kumaintain, kwamba na cha kuweza kumuoa Recho nikae naye ndani, kwamba nijenge familia yangu, kwamba ni asije tena kuja kunyenyeseka kwa kwamba nikifanikiwa kupata hicho, yani ningefanikiwa kupata kitu kama hicho tu, kazi ambayo ya kuajiriwa ambayo kwamba naweza kumaintain familia yangu, hata watoto zangu nije kuwapata, basi ningeweza kumuoa.
Recho anasema kwamba siku ambayo wanakaribia kufunga harusi, mfano wanafunga harusi kesho, yeye nasikia siku ya nyuma yake ulimtafuta na ulikuwa unajua kabisa kwamba wanafunga harusi kesho, ukamwomba kwamba ukutane naye. Ilikuwaje kwaje na kwa nini ulitaka ukutane siku hiyo?
Recho kweli nilimpigia simu kwa sababu kija kuangalia toka ile siku ambayo alikuja kuniletea ujumbe kwa swala kutaka kuolewa,
Akili yako ilikuwa haijakaa sawa.
akija kaa sawa kwamba hata mwenyewe hata siku nilivyoachana naye kwamba alifikisha ujumbe huo, na mimi baada tena kuna majonzi mazito pale, kuna huku akaona
Kwa hiyo ulitoa machozi.
bro, mapenzi sikwambie,
Na wewe ulilia last.
mapenzi nakwambia, mapenzi yana last. Mapenzi kwenye last hamna sema mapenzi yanalia.
Mapenzi hayana mwenyewe.
Tena isitoshe kwamba bora kama mapenzi ya kuumiza ukiwa ndani. Tena mapenzi kama kutaka unabata barabarani kama kokote unamwaga machozi. Sema kikubwa tu Recho kanikuta nipo ndani. Basi nikamwaga machozi ndani. Na mimi kama angenikuta nipo nje, basi machozi yangeanzia nje kabla ya ndani.
Na watu wangesema vipi tena?
Sasa vipi jamaa, kuna mtu kafiwa nini hapa leo? Au vipi bwana Rasta? Rasta vipi? Kwa sababu ni swala la aibu. Unajua kuna Rasta analia. Lakini nilimwaga machozi kwa sababu nampenda kweli Recho. Nilimwaga machozi.
Okay.
Na ndio maana hata Recho baada ya siku kabla ya ndoa ambayo Recho analewa jana, kesho Recho analewa kesho. Inabidi Recho mimi nilimtafuta kweli. Nilimtafuta kwamba siko mabaya.
Kwamba nimtafuta Recho kwamba akija pale nije kuongea na vitu, kuna vitu vikadhaa tuongeane kwamba
Unataka kumtakia heri au ilikuwaje?
kikubwa kumtakia heri na vitu vingine tu, kwamba akienda kwa mtu wake basi waendelee kuishi vizuri, na mimi niendelee kuishi vizuri, hata kama nikija kumpata mwenzangu na basi na vile vile niendelee kuishi vizuri.
Na muendelee kupendana vile vile.
Ya, ila alipokuja kiukweli Recho bwana, Recho mtoto kaumbika sana, sikwambie mtu. Recho mtoto aliumbika sana. Unajua Recho kumwacha kirahisi rahisi hivi. Tukiwa bwana mwanamke mwanaume ambaye mwenye moyo mzito sana. Ya, na Recho alipokuja basi mimi kikubwa nilimuomba sana nipige naye picha. Ya, kwamba nipige naye picha. Yaani kwamba zile sometimes kupata nikikaa nazo hizi. Yaani kwa
Na nasema mna mtindo wa kupigana picha, yani akija mnapiga picha nini fresh.
mbona na mtindo na kuja kuangalia mtindo wa kupiga picha hiyo toka tupo shule. Unajua picha za shule kama hivi ukiwa na mwenza wako nini unachukua nguo na simu yako unapiga picha nini. Ndio hivyo ndio maana siku nikaona da mke wangu tena kesho naolewa tena, nikaona da basi ngoja nimpigie simu kwamba ni tuje kuishi kwa amani, tupige picha. Basi mimi baki na ukumbusho nini. Iwe hivyo tu.
Okay. Na wakati wanafunga harusi ulienda kumtembelea kama ex wako?
Hapana.
Kwenda kwenye harusi?
Kabisa sikutokea, ni kwamba nilipata tu stories, ripoti tu kwa vijana wangu, ndugu, bwana vipi bwana vipi ulitokea bwana kule? Sijatokea bwana, kwa nini? Simu tumetokea, harusi ilikuwa nzuri bwana, harusi imefana nini? Lakini sikuweza kutokea kwa sababu da singekuwa vipi.
Hasa imekuwaje zile picha ambazo mlipiga na zikapelekwa kama zawadi ya bibi harusi na bwana harusi?
Kuhusiana na picha sijui niseme vipi kwa sababu picha mimi kiukweli zile picha mimi sikuzipeleka.
Kuzipeleka?
Yaani kabisa.
Nani alizipeleka?
Yaani zile picha sasa sijajua zile picha zimefika vipi kule. Kwa sababu mimi zile picha kiukweli nilikuwa nazihitaji kwamba niwe nazo tu. Zikae tu ndani basi. Yaani ipo hivyo lakini sijajua imekuwaje kuwaje na mpaka kifika kipindi sasa picha zimefika kule kwa muhusika ambao ni mtu ambaye anahitajika kumuoa Recho. Yaani ndio kitu kama hicho ambao
Kwa hiyo wewe kuhusika na zile picha ambazo sasa nani amepeleka?
yaani kabisa kabisa. Kitu kama hicho ndio sijui.
Hujui.
Ila picha sijapeleka.
Na lakini ulizoziona ndio hizo hizo ambazo ulipiga picha.
Na kweli picha ni yaani ndugu mtangazaji, sijui nikueleze vipi. Na kweli picha kujiziona za kwangu mimi sasa sijajua kwamba zile picha imekuwaje kuwaje kwamba pale nilipopiga pale studio nilivyozichukua pale
Kwamba zilibaki?
zilibaki, afu kuna mtu labda alikuja kuchezea pale kompyuta pale ofisini kwa ya photo nini photoshoot pale, labda kuziona kama ngoja tufanyaje hizi. Ndio yani kitu kama hicho ndio kinaniumiza sana kichwa. Kwa sababu zile picha kwa kweli mimi picha zile bwana mimi picha ziliibwa.
Kwa maana hiyo picha zimeibwa
Na nenda kusema picha ziliibwa kule kwenye studio.
studio.
Yaani kuna mchezo ulichezwa.
Mchezo ulichezwa.
Mimi naona kuna mimi naamini kuna mchezo umechezwa.
Wakakusagizia wewe.
Kwa sababu umeona kwamba lakini kusema kwa mimi bwana nimehusika.
Unataka kusema sehemu ambayo mnapiga picha wanafahamu kwamba yule ni ex wa, yule ni alikuwa mpenzi wako wa zamani na anataka anaenda kuolewa na mwanamume mwingine.
Kuna baadhi, kuna vijana, kuna vijana nafahamu pale.
Wanafahamu.
Yeah, kuna vijana na hata sio hata yule kijana naye vile vile. Hiyo yule kijana ambaye anatakiwa kumuoa Recho. Yule naye kidogo anafahamika fahamika na vijana fulani.
Kwa wataka kumharibia?
Na huwezi jua kwa sababu unajua binadamu mwanangu. Kuna wazuri na wabaya.
Na habari.
Kuna mwingine mtu anakuchukia tu kwamba mafanikio yako na vitu vyako kwamba yani hahitaji kwamba huwezi jua labda naye katika upande wake naye kwamba kuna watu wake wabaya kwamba na sisi kwamba sisi mimi nilienda kupiga picha yani kiamani na yani sikutaka kwamba ije kutokea kitu chochote, lakini nashangaza picha zimefikaje kule. Yani kitu kama hicho ambacho kinaumiza sana kichwa. Yani mpaka sasa kinaumiza sana kichwa.
Sasa watu wanasema wewe unahusika na kuvunja ndoa ya kuvunja ndoa ya ex wako. Vipi ukulizia Recho kuolewa na mwanamume mwingine ingali ya kwamba wewe umeshindwa kumuoa na ukosefu wa kwako ni kipato na umemwahidi mara nyingi?
Mimi kiukweli Recho Japo kaniumiza. Unajua bwana, ndoa ni jambo jema sana, asikwambie mtu. Japo kipato changu kiko cha hali ya chini na mpaka ikafika kipindi ndugu zake tena wameshakubaliana masuala hili tena, huwezi tena ukaleta pingamizi. Unajua bwana, unaleta pingamizi pale labda wewe mwenyewe ulishakupeleka barua kwa upande wa kikeni. Ila kama hujawahi kupeleka barua kwa kufahamu tu na kufahamu vile bwana huyu mtu fulani kwamba anatembea mtu fulani. Hiyo huwezi kuleta pingamizi zaidi. Sasa na wewe utabaki na maumivu kwako wewe mwenyewe tu.
Kwamba kwa sababu hujapeleka chochote.
Sija kupeleka chochote kwamba hata wenyewe ndugu zako kwamba mimi endapo nitapeleta pingamizi wataniuliza kitu gani ambacho tumekula kwako. Umeshanisoma kwamba mapenzi yenu mbona mlikutana huko totoni totoni basi utone uto kwamba nilibaki kuna maumivu yangu na Recho mpaka mwisho wa siku ikafikia tena vile tena nikaumia. Yaani sasa tu kunichanganya changanya, lakini kukaa tena kufikiria kwamba tu bwana nikamharibia Recho mapenzi yake tena, kikweli kitu kama hicho hapana.
Okay. Uhusiki.
Yaani sihusiki, yani sihusiki, yani sihusiki kabisa. Yaani kwa 100%. Yaani kitu kama hicho ndio na hata mimi mwenyewe kinanishangaza sana. Yaani kinanishangaza kiukweli.
Recho, inasemekana mahali ambayo ametolewa Recho ni 2,500,000. Vipi kwa upande wako, ungeweza kuafford mahali ya Recho 2,500,000?
Kiukweli milioni 2 kwa hali yangu na kazi yangu ya hizi kuuza zikacha. Nikisema kweli nikazebuti kweli nikazebuti. Na kama napiga kweli.
Piga. Au mzungu unaweza kumwazima mzungu.
Bwana, kwamba nikikutana na mzungu kweli mimi sound zangu za kutosha, kwa sababu mimi nashukuru Mwenyezi Mungu anibariki na sound za kutosha. Hii kitu kicho nini, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa maana naweza kukutana na mtu nikafanya biashara nikamconvince kwamba kaingia kweli kwenye 18 zake na akachukua kile kitu changu kwamba yakaona yasi. Na ni kiukweli sema tu Recho kutokuwa mvumilivu.
Okay.
Kwamba kwa mali aliyotolewa Recho, mimi naamini kwamba kama kweli ngwa mtulivu, kwamba kuna kitu vitu fulani tuviweke sawa.
Kwa hiyo bado unampenda Recho?
Japo niona kwamba watu wa mjini X na andazi unachagua andazi. Sikwambie mtu mandazi utakula tutashiba, lakini mwisho wa siku utaenda chooni, lakini mapenzi mwanangu utabaki kwa mapenzi.
Mapenzi yanabaki kuwa mapenzi.
Kitu kama hicho.
Lakini mwenzio kashaolewa.
Mapenzi mimi yani sijui nikwambie vipi, yani kweli Recho acha olewe, lakini kwa kweli ndani ya moyo wangu mapenzi kwa sasa, kwani kwa sasa hivi kumsahau Recho
Ni ngumu.
itakuwa ngumu kwa sababu da ni kitambo. Bora labda ningesema nikutana labda miaka miwili mitatu. Yaani zaidi ya miaka kwenda 14, kwa sababu toka nipo darasa la 4 na nipo la kwanza na nampitia kina Recho, nakutana shule Recho nini sometimes nampitia kwao Recho toka la kwanza la pili la tatu mpaka nafika la saba. Mambo mengi tushafanya. Yaani nishamzoea, kuna vitu vingi sana tushazoeana kwamba da kiukweli nitachukua wakati, yani nitachukua wakati mrefu sana kuja kumsahau. Na mimi nitamsahau ningija kumpata mtu ambaye kama Recho, kama kifanikiwa kumpata mtu kama Recho. Ni kwamba ni mtu mnyenyekevu, mtu mmoja kumjali mwanaume kwamba da. Mimi naamini kwamba ndani ya moyo wake Recho mimi bwana da alinipenda sana. Sema ndio hivyo tu. Pingamizi la wazazi wake wamesema.
Na Recho anasema anakuchukia kwa sababu umemharibia ndoa.
Kikweli Recho kwa swala kama hili mimi naomba naweza nikasema Recho anisamehe tu, lakini mimi Recho ni wajibu wake kwamba yani anichukie. Kwa sababu hata yeye mwenyewe kwa sasa kule anaona moja kwa moja Kendrick kanivunjia ndoa yangu. Kendrick kwamba kaniomba tupige picha kiamani kwamba ni ila kumbe naomba nisamehe tu Recho.
Kwa hicho ulichokifanya.
Kwa hichi kwamba sio mimi, kwamba sio mimi ndo ambaye nilipeleka zile picha. Hapana.
Na zina ujumbe mzito.
Kwa sababu zile picha kweli ukija kuziangalia picha kweli zina sura yangu. Lakini picha mimi sikupeleka. Mshansoma. Mshansoma na ukija kuangalia mpaka ndoa yake na kwa sasa hivi na kwa hivi na gumzo gumzo, na kweli ukija kuangalia picha zina sura yangu, lakini sikupeleka mimi. Na mimi na lengo langu la kupiga picha sio kwamba kulipeleka kule kuharibu ndoa ya Recho. Ila kubwa mimi naomba
Okay, sawa. Kwa sasa hivi unaweza kubariki ndoa ya Recho Iendelee, mume wake aweze kumsamehe, kwa sababu mume wake inasemekana kwamba hayupo hadi sasa hivi. Mimi niweza kupiga naye story hivi karibuni, akasema kwamba mume wake ameondoka na hajui huko alikoenda, atakaporudi atarudi na jibu gani. Lakini uhalisia ni kwamba ndoa ya Recho na mume wake ambaye anajulikana kwa jina la Yohana ni kwamba ipo hatihati kuvunjika rasmi, kwa sababu mume wake alikuwa anasema kwamba siwezi kuishi na mwanamke wa namna hii. Nikapiga story na ndugu zake, mamake mdogo na Yohana, akasema kwamba hiyo ni kosa la mamake, ndugu zake na Recho, kwa sababu hajamfunda, kwa sababu haiwezekani siku imebaki moja, kesho unafunga harusi unaenda kuonana na mwanaume, ni tatizo. Lakini pia wewe kwa upande wako unamwambia nini kuhusiana na hiki Recho, kwa sababu tayari ndoa yake ishakuwa hatihati, na wewe inasemekana wewe ndio uliosababisha.
Mimi Recho ninachomshauri au ninachomuomba, cha kwanza nisamee mimi, japokuwa sikupeleka mimi picha. Yaani swala hilo kwanza kitu kama hicho kwanza akiweke kichwani kwamba japo kuna chuki ambayo inaendelea kwangu mimi. Awe mtulivu, mimi nahitaji amani. Kama nilikwambia toka mwanzo, kwa mimi siku zote Malasta ni watu wa amani na upendo na unyenyekevu, kwamba na mpaka nimefikia hapa ise hata mimi inaniuma, japo Recho nampenda, lakini kwangu mimi nahitaji sana amani.
Watu wa amani. Okay.
Kwa sababu masuala ya kweli bwana, inaweza swala kadogo hili mwisho wa siku bwana, mkafika kipindi mkaja mkalugana ujue. Unajua chuki hizi bwana, kama tatizo mengine ambayo haihitajiki.
Okay. Kwa hiyo uhusiki kwa hili, lakini unaomba msamaha.
Sihusiki kabisa.
Unaombaje msamaha kama mtu hahusiki?
Msamaha unaombwa tu. Unaweza kumwomba mtu msamaha kwamba ujue sometime kuna jambo unaweza wewe usilifanye. Lakini kwamba ule msisitizo wa watu kwamba yani kwamba wewe unaonekana moja kwa moja wewe ndio mfanyaji wa tukio kama hilo. Sometimes wacha yaani ukubali kwamba naomba msamaha. Lakini kwa tukio kama hili kiukweli bwana hapana. Mwenyewe inaniumiza sana kichwa ese. Kitu yani naomba hivyo tu msamaha tu imradi. Swala tu kisawa, lakini mimi kweli kusema unichukue picha nipeleke kule kuna upande wa mwanaume kwa sijui mimi kuna
Na nikamuuliza Recho, ulimpigia simu Kendrick kuhusiana na hiki? Anasema kwamba alikupigia simu na baada ya kukupigia simu akakwambia dukuduku, kwa sababu alikupigia simu kwenye namba ya rafiki yako na ukaweza kuongea naye na ukamwambia kwamba mimi sihusiki na ile, nadhani nashangaa unanituhumu tu, na yeye anasema kwamba umeshalizika kwa hiki ambacho umenifanyia, kwa sababu alikwambia maneno machache alafu akakata simu.
Yeah. Recho alinitafuta kwa namba na namba sijui na ya upande wa kikeni ya umeni kule sijui itakuwa wifi yake sijui. Alinipigia simu tena kwa yani ya kigezabu sana, kwa sababu hata mimi nimejisikia vibaya sana kwamba anaye kwamba yeye mwenyewe kwenye akili yake ndio ndani ya moyo wake kwamba mimi moja kwa moja mimi ndio mharibifu ndoa yake. Na mimi nilimwambia kweli mimi sihusiki. Sihusiki, sihusiki, sihusiki. Na kwamba yani mimi nipo lazi kwamba yani mimi sijui nimwambie kitu gani ambacho yeye mwenyewe anaamini. Na nipo lazi kwa mimi kusema kwamba bwana ni mtu mmoja wa amani na mtu mmoja kwamba picha sihusiki nazo. Kwani kwa hali yoyote. Zaidi kwa yani sihusiki nazo kupeleka kule kwenye kuharibu ndoa yake.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Kendrick anadai kwamba yeye hahusiki na picha ila anaomba msamaha kwa Recho amsamehe, lakini anasema kwamba hahusiki na msamaha ambao anaomba ni kwamba kwa sababu Recho ndoa yake imevunjika na ametolewa mahali ya shilingi 2,500,000 na mme wake Yohana ambaye waliweza kufunga ndoa, na siku ya kesho yake ndoa ikaweza kuvunjika kutokana ya kwamba mojawapo inayosemekana kwamba hakuwa mkweli au kuna sababu ambazo zimeweza kujitokeza kwa upande wa Yohana. Tunatafuta namba ya Yohana hapatikani, ili tuweze kupiga naye story inakuwaje kwaje, kwa sababu nimeambiwa kwamba amesafiri. Nadhani ndani ya siku hizi mbili tatu atarudi na nitaambiwa. Kwa hiyo kama nitaambiwa ni kwamba nitamuomba bwana tuzungumzie inakuwaje, amejipanga vipi, ana Ana nia gani na mke wake Recho. Je, msimamo wake ni ule ule kwamba anataka kumuoa, anamwacha ama anamwacha au nafsi yake imejirudi? Lakini pia tulijaribu kupiga story na watu tofauti tofauti, wanasema kwamba arudi naye bwana, waendelee kwa sababu kile ambacho amekikuta kilikuwa nyuma ya ndoa yake. Sasa tutafanya juu chini tuweze kupiga naye story, na mimi naweza kukuahidi kwamba Maks Media ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali.